Tupo na Mkoli Kichuya. Kichuya, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri eh?
Kama kawaida.
Bana Kichuya, mimi swali la leo ambalo nataka nikuulize sana sana ni historia yako ulivyokuwa unakuwa mpaka ulipofikia hapa JKT. Tuanzie kule wakati unakuwa, timu ulizochezea, tupe ile historia.
Mimi nimezaliwa Morogoro, Morogoro mjini. Mafisa.
Mafisa.
Ya, ukisema Mafisa unajua kuna Mafisa mji mpya ndio hiyo hiyo yote imekamata hiyo. Msamvu, Mwembe Songo ndio mitaa yangu hiyo.
Karibia na mjini pale.
Karibu. Yaani hiyo ukitoka Msamvu stendi ndio unakuja maeneo ya kwetu hapa Mafisa Mwembe Songo mji mpya, afu ndio unaingia town kabisa kule ambapo wao wanasema town. Ila town yenyewe kwa town huku kwetu sisi kwa sababu huku si ndo Nyomi afu ndo ile kama hivyo.
Ndio. Ilikuwa katika familia ya watu wangapi?
Mimi kwetu tuko watatu.
Ndio. Sawa sawa.
Watatu. Mimi ndo wa mwisho yani.
Ndio. Last born.
Wa mwisho kabisa.
Kipaji chako cha mpira kilianzia wapi?
Huko huko Morogoro yani hapo hapo Morogoro nyumbani hapo unajua mipira mitaani mtaani ile. Waona wanasema mbona huyu dogo ndo kama hivyo, si unajua ile.
Mbona anajua huyu dogo huyu?
Mbona dogo, mbona mdogo dogo afu mimi kwa sababu nilikuwa dogo afu nacheza na watu wazima. Kwa hiyo mbona kama ndo hivyo. Baada hapo kwenye sintofahamu nini, unajua kuna zile timu za mtaani zinazoanzishwa zile. Mimi nikapata bahati kwanza, timu yangu ya kwanza ilikuwa timu moja inaitwa ile Nyati, kitu kama hicho.
Nyati.
Ilikuwa iko Mafisa kabisa. Lakini pale sikucheza sana, cheza kidogo tu. Nikahamia Championi. Ambayo Championi sasa ndio hapo ukutana na huyo Juma Micho, Juma Championi ambaye ndo alikuwa mwalimu hapo. Yaani yeye ndo alikuwa mwalimu, yeye ndo alikuwa bosi, yeye ndo alikuwa kila kitu yani.
Kila kitu ati.
Akaja kunitoa kule akanileta huko. Kwa hiyo akawa ndo kila kitu anazingatia, si viatu, si jezi, si nini.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo ni safari yangu imeanzia hapo. Kucheza cheza hapo kutoka Championi, tayari umri wangu ulikuwa umesogea, nikahamia Moro Kids.
No.
Moro Kids ndo unajua safari moja huanzisha nyingine. Moro Kids
Hivi Moro Kids pale kuna wachezaji gani ambao ulicheza nao ambao nao walifika level ya ligi kuu?
wengi babu, hata wakina Mzamiru zote tulikuwa huko Moro Kids, Mzamiru, Rogers Gabriel Jigwa, kuna kwa kina Santimbe, kulikuwa na jamaa mwingine marehemu sasa hivi yule Kennedy Kipepe, Amadu Waziri yule ambaye mume wa Bweti, kitu kama hicho, huyo yule, yani wengi akina Mwesa hawa, yani watu yani wajua watu wa boli yani, kwa sababu mimi kipindi naingia wakina Kapombe wao ndo walikuwa wameondoka sasa, wakina Kapombe kina Sankesi, yani wao wamepita, ndo mkumbo wetu sisi tunaingia.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi hatukufanya ajizi pia, na sisi tukafanya kama ambavyo walivyofanya mablaza, na sisi tuka umo umo, na ndo na sisi tulipopita ndo wanakuja kina Kibwana sasa, na wao hawakufanya makosa pia, wamepita umo umo.
Mkapita humo humo.
Kwa hiyo na wao pia utaenda kumuuliza Kibwana, utaambia bwana nyinyi mmewaachia kina nani Moro Kids, na wao watakwambia walioachia, kwa sababu sisi tulivyotoka tulivyoachia kina Kibwana tayari sisi tushakuwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukirudi sisi tunarudi tu mara moja bwana, tunarudi kwenye taasisi, labda umepeleka mipira umefanya hivyo, ukitoka hapo unajua tamu zako.
Baada ya Moro Kids
Baada ya Moro Kids sasa ndo Mtibwa.
Mtibwa.
Nilienda Mtibwa kwanza kama mchezaji wa timu B 2012 na 12 nikatoka, wakanipeleka polisi Tanzania, hii polisi Tanzania ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza, kocha Adolf.
Polisi ERA.
Na kwa hiyo polisi inapanda. Mimi nikacheza nusu msimu polisi, nikaenda nje kwa Uholanzi. Wakati nipo Janki, kaa Uholanzi kama miezi 6, nikarudi. Nilivyorudi nimefikia tena Mtibwa.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofika sasa Mtibwa sasa ndo tayari na umri wangu ukawa kidogo 2013.
Umesogea.
Kwa hiyo umri wangu ukawa umesogea kidogo. Kwa hiyo sasa hapo ndo nikaanza safari yangu ya boli sasa rasmi. Yaani hapo sasa ndo na akili kidogo naanza ku
Huko ulivyokuwa unacheza mechi ambayo ni ya kukumbukwa sana ambayo hutaisahau.
wapi?
Ulivyokuwa Mtibwa na timu za vijana Moro Kids, ni game gani ambayo ulikiwasha sana yani hutaisahau yani?
Mimi hapa nilipokuwa niko kwenye hizi timu zangu zote huku kuanzia sio Nyati, Champion, Moro Kids, uhalisia yani unajua kuna aina ya mpira ukiwa bado janki, yani ukiwa bado mdogo. Yani kuna ile aina ya mpira ambao unaucheza, yani kila mtu anaenjoy anasema huyu mtu. Yani wewe muda wote unataka mpira yani, si unajua? Yani wewe una morali na boli muda wote.
Lakini inafika hatua kuna age ikifika au kuna kipindi kikifika, yani sasa unatoka ule mpira wa kitoto unakuja ule wa kiutu uzima sasa, ambao unatakiwa ujue wakati huu inatakiwa timu ipate matokeo au wakati huu timu inatakiwa nisaidie.
Wa kiutu uzima.
Lakini ukiwa bado janki huku, wewe si unacheza huna cha kupoteza, sababu mitaani si unajua mechi mechi tu za nani, hata mkifungwa kesho mtarudi uwanja mazoezi, mtafanya mazoezi. Lakini sasa ukishakuja kama hivi kwenye ligi, na maana hii ligi unahitaji pointi 3. Ukiruzi na maana una kila kitu kinaenda. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa dogo kule Champion si wapi Moro Kids, mimi nilikuwa hatari ndugu yangu.
Okay.
Unajua mimi Morogoro wanajua mimi nilikuwa mtu hatari sana. Yaani mimi sijisifii ila na yani wewe mtu wote ambaye wa Morogoro ambaye anajua kabisa kwamba au wewe ukitaka kujua kama mimi nilikuwa hatari, wewe waulize bwana, hivi mkoa wa Morogoro wakati wanachukua ubingwa wa Coca-Cola pale Ilala pale TFF pale.
Washa vibaya. Copa Coca-Cola.
Uliza kuna mtoto mmoja alikuwaga anavaa jezi namba 8. Jezi namba 10 na jezi namba 11 kitu kama hicho. Wewe waulize bwana, huyo mtoto alikuwa ni wa aina gani? Sasa mimi nilikuwa mpaka yani Morogoro ilikuwa ikicheza pale watu wana yani kama vile Simba Yanga. Yani hao watu yani hiyo ndo mkoa wa Morogoro inacheza. Haijalishi wanacheza na nani, ila watu watakwambia leo tunaenda kuangalia nini?
Morogoro.
Morogoro. So Morogoro wanaenda kuangalia burudani. Kwa sababu sisi tulikuwa tunamfunga mtu afu na burudani tosha.
Kwenye Copa Coca-Cola hiyo.
Mpaka tunachukua ubingwa. Kocha Meki, sisi tunatoa burudani. Yani sisi tunapofika sehemu wanajua Morogoro wameingia.
Hivi walikuwa mmoja wa wachezaji bora kwenye mashindano?
Mimi ndo nilikuwa mchezaji bora wa mashindano.
Ulikuwa mchezaji bora.
Mimi mchezaji bora wa mashindano, Abogasti alikuwa mfungaji bora. Wote tunatoka mkoa wa Morogoro. Kwa yule jamaa kwenye magoli yake mengi aliyefunga, yaani asilimia kubwa yani mimi ndo nilikuwa nahusika.
Wewe umemtengenezea
Yaani mimi ningekuwa ni mbinafsi, yani na maana mimi ningekuwa mfungaji bora mimi mwenyewe na ningekuwa mchezaji bora. Sababu nilikuwa naweza kufanya ninavyotaka mpaka kwenye ndani ya 3 pale, yani sio 18 kwenye ile 6.
18.
Alafu jamaa anamwekea, yani ile namwekea kwa sababu walikuwa wanakimbizana na mtu mwingine.
Ile karibia na goal post.
Kwa hiyo ikawa ngumu sana. Mimi nikisema bwana mimi niwe na tamaa, wakati yule jamaa na yule alikuwa striker, kwa sababu anajua kabisa mimi nilikuwa nikishamaliza anajua kabisa huyu jamaa ataeka pale. Yeye akifika na yeye alikuwa mfungaji bora, mimi mchezaji bora wa mashindano. Tunatoka hapo mimi ndo naingia Mtibwa, yeye alikuwa ameenda alicheza mpaka Kagera. Yule jamaa yeye Abogasti Mtalemo, ila sasa hivi nadhani sidhani kama anacheza tena boli.
Abogasti. Kwa wazazi wako walikuwa wanapokeaje wewe swala la kucheza mpira?
Mwanzo ilikuwa ngumu sana kwao. Sidhani kama kuna, sasa hivi ndo asilimia kubwa wazazi wanaanza kuhamasika na hiki ambacho sisi tunakifanya na watoto wao. Lakini mwanzo unajua miaka 10 nyuma unajua ilikuwa issue sana. Yaani mzazi kukubali mtoto wake anaenda kucheza. Au anambia bwana mzazi mwanae, mama mimi nataka kuwa mchezaji, au baba mimi nataka kuwa mchezaji. Baba anaweza akaelewa, ila mama ilikuwa ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ngumu. Kwanza cha kwanza wao walikuwa wanahofia ni kuumia tu. Wao wanajua kila anayecheza mpira anavunjika.
Anavunjika.
Kwa hiyo wakawa wanaogopa hizo gharama za kumtibia mtu ambaye amevunjika, lakini kumbe sio hivyo. Yaani kwenye maisha unatakiwa wewe pia ujue mwanao ana fani gani ambao unatakiwa wewe kama mzazi umsupport kwenye hicho ambacho anakifanya. Ili hata baadaye yani wewe kwako inakuwa nyepesi sana, sababu huwezi jua nani atakusaidia. Kila mtu kuna kile Mungu ambaye amemjalia. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ngumu kidogo, lakini ilifika hatua ilikuwa nyepesi kwa sababu wao walikuwa wanaweka ugumu, afu nikitoka huko labda kwenye mechi zetu huko, ukirudi unakuta watu mtaani wanasema ah, yule mtoto leo bwana kafanya kitu huko, ah, huyu mtoto ni hatari. Kwa hiyo wanajiuliza huyu ana uhatari gani? Yaani wao wakawa wanajiuliza, afu huku bado wakawa wanaweka kama ngumu. Hana lolote. Nyinyi mtaka kudani tu aje wavunjike tu basi. Ah, bwana huyo kuna kitendo amekifanya hapo Mwembe Songo leo jana huyo. Ah, huyo mtu ni yani unajua ile yani watu wanazungumza kwa ukubwa, lakini familia wana hapana, msituchanganye.
Yaani wanakuzungumzia kikubwa. Ila
Kwa hiyo mimi ikawa najiiba, yani bwana mimi viatu vyangu yani nampa mtu anatangulia navyo, afu mimi natoka kama naenda, si unajua maeneo. Afu ananikuta nipo kiwanjani. Kwa hiyo sasa uwanja ambao tunafanyia mazoezi ndo barabara imepita kubwa, yani ya kwenda sokoni, soko kubwa, soko dogo. Kwa hiyo lazima upite hapo ndo uende. Kwa hiyo jioni lazima wapite waende sokoni, wanakuta mimi niko kiwanjani.
Kwa lazima
Nikirudi, kwa hiyo ulikuwa kiwanjani, mimi sijakuwepo. Hujakuwepo wapi? Kumbe watu wamepita. Nikiwaona muda mwingine mimi naingia sehemu kwanza na nyuti.
unajificha.
Nikiwaona kwa mbali, alafu ndo akipita natokea. Kwa hiyo hali ilikuwa inaendelea, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu walikubali na mpaka wamekuja kukubali kwamba mwanetu kweli anaweza. Nilivyo tu kuchaguliwa kwenye timu ya mkoa kuja kwenye mashindano ya Coca-Cola, na nilivyochukua tu uchezaji bora, sababu ile Coca-Cola kipindi kile ni mikoa yote inashiriki. Kwa hiyo utaona jinsi kwanza Tanzania watu wana vipaji vikubwa, sababu yale mashindano ni yalikuwa watu wenye, yani watu wana hatari kweli kweli.
Kweli.
Mimi nadhani yale mashindano yale na Airtel, ukiuliza au ukifuatilia utakuta ndo asilimia kubwa pia wachezaji wengi wanatokea pale, yani wanatoka pale ndo wanakuja kipindi kile Uhai Cup ndo utaona yani.
Wametokea mule.
Kwa hiyo ina maana hata wakina Msuva ukiuliza wamepita Coca-Cola, sio akina Saidi, yani akina Imidi, yani wale wachezaji wengi. Kwa hiyo utaona mpaka wewe unaenda unakuwa mchezaji bora, ina maana tayari wewe ulikuwa bora kuliko pale. Sasa ndo akaanza kuamini kwamba kumbe huyu ana kitu tafika kwa pale. Sasa akaanza kukunjua nafsi zao, sio, unaelewa? Kwa hiyo hata nikiwaambia bwana, mimi leo naenda sehemu fulani kuna 1 2 3, wa bwana we nenda tu.
Bana nenda kacheze bana.
Hata nikienda huko nikirudi sawa kabisa, nimerudi ikafika hatua sasa nilipokuwa naenda sinapata hela. Kwa hiyo nikipata hela nikirudi na bwana bibi, mimi bwana leo nimerudi na hela hii hapa.
Na mzigo hapa.
Kwa hiyo mimi hata kama ndio kwa sababu nilikuwa bado janki sana. Kwa hiyo nachukua kama nimepata 50,000. Kwa hiyo 30 naambia bibi, bwana 30 hapa, mimi mwenyewe nabaki na 20.
Na 20.
Hiyo 20 sinajua mimi kesho na kesho kutwa napata nyingine. Kwa hiyo kila nikienda safari zangu nikirudi nimempa 10,000, yani nimekosa 20,000, 30, nikipiga mshindo 50,000 kwa sasa. Kumbe una ndo kama hivi.
Unapata.
Basi dua nazo zikawa nyingi mpaka kufikia hapa nilipofikia.
Lakini kwa Coca-Cola walikuruhusu.
Hiyo sasa hata kama singeniruhusu Coca-Cola mimi nilikuwa ninajilipua babu. Mimi mimi wakati ndo na nani boli, mimi sikudanganye, mimi nilishasema kabisa mimi boli ndo itanibadilishia maisha. Toka niko dogo. Sababu nilishajua kabisa mimi bwana sidhani kama nina kitu kingine naweza nikakifanya kwa usahihi kama hiki.
Kama
Mimi nakazania, mimi nishatoroka nyumbani mara kibao. Sipo. Mimi iwe mchana iwe usiku mimi natoroka afu sionekani.
unatoroka usiku au mchana?
Yaani natoroka mkoa wa Morogoro naondoka naenda, mimi nishaenda Zanzibar, nyumbani hawajui niko hapa.
Bwana, ulienda kushiriki michuano.
Oh, mashindano yale ya Mapinduzi yalikuwaga na ya watoto ana 17, sio under 14 za tumeenda kule, mimi nishaenda Zanzibar na timu moja ya Dar inaitwa Tesa, ilikuwa Temeke pale, ya mwalimu mmoja anaitwa Michael Tito, kitu kama hicho.
Na timu ya Morogoro. Hebu tusimulie alivyokuita alafu mpaka ukaondoka.
Wani wale si walikuwa wanakujaga kule Morogoro kuna mashindano ya Mzee Lukapo. Kwa hiyo yale ya Mzee Lukapo akawa anaita timu kutoka Dar, walikuwa wanakuja Bombom, walikuwa wanakuja nao Tesa na timu nyingine zilikuwa kama mbili, kwa zikawa kama timu nne zinakuja. Kwa hiyo yale mashindano wakawa wanakutana na sisi Moro Kids. Si ndo tulikuwa si, yani si timu, si yani ukija Morogoro kama Moro Kids lazima uje yani uchezee za kutosha yani, sio kinyonge. Kwa hiyo bwana yule si tunamtaka. Kwa hiyo sasa wale walikuwa tayari tushawasiliana nao. Mimi nafanyaje ili niondoke nyumbani wakubali?
Fanyaje uchomoke?
Mimi nikamwambia wewe mimi nafanyaje? Mimi nakuja. Wakatuma namba, yani mimi namba kibujua kipekee simu sina, imeandikwa kwenye kikaratasi.
Kwenye karatasi.
Nimetoka Morogoro mchana. Wao wanashangaa tu mimi nimeoga, nimebeba begi, navuka barabara, naenda zangu Msamvu stand. Msamvu stand mimi anko wangu, yani anko wangu mimi, yani babangu, yani mtoto wa shangazi yangu
Ndio.
yupo kwenye magari ya Alisaidi.
Sawa.
Yani yeye yupo kwenye magari ya Alisaidi, yani yeye si ndo alikuwa ndo nani mimi sijui, lakini yupo pale. Kwa hiyo ina maana mimi yani haikuwa ngumu. Yani mimi nyepesi kama tishu.
Kupata gari.
Yani mimi nimeenda pale nimemwambia anko, mimi naenda wapi?
Dar es Salaam.
Da. Na da nikifika mimi naenda wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo yule anko wangu ndo alikuwa anajua. Alafu yule si mshikaji. Kwa hiyo naye alikuwa mtu wa boli.
Ndio. Ndio.
Fundi kweli kweli. Kwa hiyo na yeye sasa si anajua mambo ya mpira, akaona wewe nenda mwanangu. Nikamwambia sasa mimi naenda huku lakini sina hata
Ona hata mia.
mfukoni. Sasa si mdogo, hela napata wapi? Anko akasema wewe usiwaze. Utakaa hapo kwa dereva pale.
Ile ya pembeni.
Utakaa siti hapo, utakaa hapo. Kanipa na 20,000. Akipichwa 20,000.
Shine kubwa.
Unajua 10,000 lile kubwa kubwa lile jekundu lile kubwa lile. Kanipa hizo. Ambia chukua hizo hapo mbili, kanipa. Ambia chukua hiyo hapo mdogo wangu. Namba za simu sio amekupa eh. Chukua na namba yangu hii. Kama ukiona haieleweki huko Ubungo nipigie urudi.
Nipigie simu.
Alafu kipindi hicho Dar es Salaam ndo ukija ukionekana mshamba akuja ujue pale Ubungo ujue umekaa hapa.
Lazima upigwe tukio.
Mimi nimetoka nimefika Ubungo pale na mimi kazi yangu mimi naangalia tu wale wanaotoka kutokea pale, nimetoka mpaka nje. Nimeenda kwenye kibanda cha simu, kaambia nipigie hii namba, kupiga 300. Pigie hiyo namba. Imepigwa ile namba, ile timu iko Mwandege. Mimi sipajui babu hapo, kwanza naangalia magari tu anapishana hivi. Sababu mimi nikiwa huko huko, sababu mimi da nikija sina kuja, alikuwa kuja na bi mkubwa.
Mwandege kule.
Kwa hiyo nikifika na bi mkubwa, bi mkubwa ndio kila kitu mpaka tunafika wapi? Home.
Mpaka
Mimi bwana mimi sielewi. Shafika Ubungo pale naangalia magari yanapishana tu. Kama kishada. Si unajua ile jioni hiyo magari. Piga simu akaniambia sikiliza, panda gari hapo zimeandikwa Temeke mpaka mwisho kituoni, afu shuka. Ukishuka hapo kuna mtu utamkuta hapo, pigie namba hiyo. Kwa hiyo pale pia ikatumwa namba ikaandikwa nikapewa. Mimi nikatoka pale mpaka Temeke. Temeke pale tena pale pup, jamaa akaja akanifuata, tukaingia kwenye, tukaenda mpaka Mbagala. Mbagala tukaingia kwenye hizo gari za kwenda Mwandege. Tumeshuka Mwandege tumelala, kesho yake mechi. Sasa mimi nimetoka Morogoro, kwa hiyo wanajua kabisa huyu alikuwa anafanya mazoezi mechi tu ya kirafiki, kwa sababu ndo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari ya huko. Kwa hiyo kempu aliweka kule. Omo hawajui niko wapi, afu simu sina. Si unajua ile. Oya oya, akasema mimi baridi, mimi mtoto wa kiume maisha popote.
Maisha ya kutafuta hapo ndo unapambana.
Nikafika pale nikacheza kwanza winga. Fullback akaumia wa kushoto.
Ya kushoto.
Kocha akasema bwana rudi kwa fullback, nikarudi fullback.
Kaka ile fullback.
Nikazima. Yule beki wakati pale akaumia.
Ai ai.
Sasa sijajua wenyewe walikuwa na matatizo gani. Sasa kuna dogo alikuwepo nje, kwa hiyo atakiwa aingie ndio akacheze beki, afu huyo dogo alikuwa bado yani bado ile hajakutana na mikiki.
Bado
Kwa hiyo kilichofanyika sasa, yule mwalimu kaambia basi ngoja mimi nikacheze pale ndani ili huyu arudi. Sasa wewe angalia mimi na huu fupi, afu nikaenda kucheza center beki wa mwisho pale.
arudi nje.
Ametoka pale, yule kocha akasema kwani wewe ni mchezaji wa aina gani?
Tano hiyo.
Nikamwambia kwa nini kocha? Mimi sijatarajia kama unaweza kucheza hadi beki wa mwisho. Nikamwambia mimi naweza kocha. Leo umeni surprise sana. Sasa tumekaa kama siku tatu afu ndo tunaenda Zanzibar. Kwa hiyo tumefika Zanzibar tulitolewa, lakini hatua za awali. Tulikutana kule Zanzibar, kuna timu moja alikuwa tishio na maana ile timu ndo alikuwa akina muda hao.
Muda haya.
Timu yao moja sio ile walikuwa wanahitaji ile timu uwanja wa Mau pale. Ambao sasa hivi imejengwa miwanja miwili.
Mao Zedong.
Sasa acha ule wa kule ule ambao una mpaka sio kiwanja cha basket. Hiki cha huku hiki. Hiki cha huku kulikuwa kuna hapa kama ndo ule ulikuwa umejengewa ule wa kule. Alafu huku ulikuwa wa nje ila ulikuwa kama ndani hivi kwenye shimo.
Ndio.
Alafu ulikuwa na mapoli. Yaani pembeni kuna mapoli ule. Hiyo timu Zanzibar ilikuwa inaogopewa acha, yani ndio ilikuwa ina watu wa mpira. Ndio walikuwa mabingwa kwa sababu walikuwa wakutana nao 6-5. 6-5.
Wanapiga watu.
Tukapigwa sisi tukarudi, narudi. Kwa sababu narudi kuna mchezaji mwingine wa Morogoro, yeye alikuwa yuko bombom, ila tunatoka wote mtaa mmoja. Kwa wakati wa kurudi tulikuwa tumepanda wote ile meli, sasa tukupanda boti tulipanda meli.
Meli
Meli zetu unajua zinatoka usiku za mizigo.
za mizigo.
Kwenye meli mimi nakutana na yule jamaa, nimepata taarifa bwana nyumbani kwenu kuna msiba. Sasa mimi alivyoniambia kuna msiba, wakati mimi naondoka, mimi anko wangu nilimwacha yuko anaumwa.
Anaumwa.
Nikajua kabisa, yani akili kaniambia kabisa hatari anko.
Anko amefariki.
Kwa mimi nilivyotoka pale nimefika Dar pale, nimekaa siku ya kwanza ya pili, nimechukua gari nimerudi. Sasa mimi narudi ndo namkuta bibi, sasa bibi yuko kinyonge. Alafu mazingira siyaelewi. Kwanza wakanilia buyu wote. Na mimi nikasema baridi, haya noma.
Hawakusemesha.
Kapewa simu cha mkononi hivi nilipotoka Dar nikapewa simu. Ambaye basi simu hiyo utakuwa unatumia Nokia.
Nokia kipindi.
Nokia ile nikapewa hiyo, utakuwa tunawasiliana. Akaniambia laini utasajili tu fresh.
Kweli nikasajili. Kurudi sasa, kadri muda unavyozidi kwenda sasa msiba ushatokea, hata kama ningekuwepo pia ungetokea. Akasema basi maisha acha yaendelee. Baada hapo akasema sasa huyu kama anaamua kujilipua hivi mpaka kwenda huko anapoenda, ina maana huyu bwana tusimzuie tu, hebu tumwache
Tumwache afuate ndoto yake.
ndoto yake. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo si haba.
Yeah.
Yaani kwa kiasi kikubwa amenibadilishia, huu mpira umenibadilishia maisha yangu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu niliamini kupitia hicho na nikakifanya, na namshukuru Mungu.
Kupitia mpira
Unaweza kutueleza safari yako ya wewe mpaka kufika Simba? Ilitokea wapi na ilikuwaje?
Mimi nilitokea Mtibwa. Yani nisajiliwa Mtibwa 2014. Yaani ile 13 nilivyoenda, nilivyosajiliwa sasa baada ya kutoka huko. 13 ule mwaka nikaingia tu Mtibwa, sikufanya chochote yani sababu nilikuwa bado janki, afu kipindi kile ujue Mtibwa ilikuwa ina watu kina Jamali Simba wale Mnyate, kina Vincent pia alikuwa bado hapo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana mimi kupata hiyo nafasi ya kucheza. 2014 pia ambayo mimi naweza kusema pia ilikuwa nilicheza kama mechi 5 6 hivi, lakini zile za kuingia silikuwa janki sana.
unaingia sabu.
Kwa hiyo mimi na kutoka Mtibwa kwenda Simba 2015 kitu kama hicho, 2015, ambayo hiyo 2015 mimi ni yani ile 14 15 mimi sasa ndo msimu ambao nimefanya vizuri, ambao 15 16 na ya Simba. Sababu 14 15 ndo tunacheza mashindano ya Mapinduzi mwezi wa 12, mimi ndo naanza kupata namba sasa, yani ambao 2015 kuingia 2015 mimi ndo naanza kupata ile namba ya kusema sasa huyu anaanza kuwa mkwani, anaanza namba, yani Meki ananiamini sasa kama mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Na Maxime.
Ndio hiyo Mapinduzi ambao kule nilivyocheza ile raundi ya pili ambao mimi ndo imekuja kunipa ugali yani. Sababu nilivyomaliza tu kule tukarudi Dar, sasa kule gari lilikuwa lishawaka. Kwa hiyo hata ile confidence ya mechi nilikuwa nayo. Yani ya kusema sasa mimi simuogopi mtu, yani sijui sasa naenda kupambana na mtu.
Hauna kile kitete sijui.
Yani ile kitendo kusema sasa sijui unajua mtu wa kwanza ukiwa unaanza kucheza ligi mechi ya kwanza, yani unaona kama vile yani muda uendi yani. Kwa hiyo mimi nikutana na hiyo yani ilikuwa tayari, afu isitoshe kilichokuja kunipa confidence zaidi tulikutana na Simba pia.
Okay.
Mapinduzi. Tuliwafunga Simba, goli anafunga marehemu Jeba. Pale sasa nikasema kama timu kubwa na nimeweza kuplay vizuri, mimi nikapiga shuti, Manyika akataka kudaka hivi ukampalia, Jeba anamalizia.
Jibu akamalizia.
Sasa kumbe timu kubwa pia naweza kuplay vizuri na maisha yakaendelea. Inawezekana. Kwa hiyo confidence ikaingia, nikawa sina uoga, nikawa najiamini na maisha. Basi tulivyomaliza, tulivyorudi ile raundi ya pili nikafanya vizuri. Raundi ya pili ile ndo nilifanya vizuri zaidi kupelekea sasa mpaka mimi kusajiliwa Simba. Sababu ninakumbuka namaliza huo msimu Mtibwa, mimi ndo naongoza kwa magoli na goli 10 na assist 8, alafu anafuata Mzamiru. Mzamiru alikuwa na goli 8 ndo alikuwa ananifuata.
Mzamiru Selemba.
Kwa hiyo utaona ni ulikuwa msimu pia mzuri kwangu mpaka natoka Mtibwa kuja Simba, na mwaka wa kwanza pia nakuja Simba. Nakumbuka ndo nilikuwa mfungaji, mimi ndo nilikuwa naongoza kwa magoli Simba. Nilikuwa na goli 13 kama sikosei, ambao walikuwa amenizidi msimu alikuwa Msuva ndo alikuwa Msuva ndo Msuva au Tambwe, lakini Msuva ndo alikuwa mfungaji bora kipindi hicho. Msuva yuko Yanga,
Hivi si ndio huo msimu ule goli la kona?
ndio goli la kona. Kwa hiyo yani Msuva yeye anakuwa mfungaji bora, aliacha magoli 4 kitu kama hicho, kwa sababu mfungaji bora alikuwa ana magoli 16 15 msimu huo, ambaye alikuwa Msuva, na alikuwa anamfuata alikuwa kitu kama sikosei Tambwe ndo ambao, kwa sababu walikuwa wote Yanga. Kwa hiyo utaona ni mwendelezo ambao hata mwaka wa pili pia unakuja, ambao sasa ule mwaka wa pili wanakuja kina Okwi. Wao sasa kina Okwi kina Boko. Ule sasa ule mimi ndo nikawa kama mtengenezaji wao pia wa magoli, kwa sababu ule mwaka nakumbuka sidhani kama kuna msimu nilipiga assist nyingi kama ule. Hamna. Kwenye yani kwa sababu mimi huwa napendaka sana kufuatilia fuatilia. Nakumbuka ule msimu nilifanya kama assist 20 na kitu.
Kwenye mashindano yote au ligi.
Yo, yani kwenye ligi kuu. Kwa sababu ule msimu Boko kujua anamaliza sio ana goli karibia sio 20 sio ngapi. Boko Kati ya Boko au Okwi ndo alikuwa mfungaji bora msimu huu ambao msimu wa pili ambao Okwi yupo, Boko yupo.
Yeah.
Kati ya Boko au Okwi mmoja wapo ndo anakuwa mfungaji bora, ambao sasa mimi ndo nilipiga assist 20 na so 20 kama 20 na sidhani kama, sijui labda huko nyuma hapa sasa hivi sidhani kama kuna mtu ashai kufikisha hiyo.
Amna.
Hata 20 hamna ambaye amefikisha, hamna.
Ule msimu ulikuwa magoli mengi.
Magoli mengi. Yaani hiyo ndio sisi ukikutana na Simba tukikosa kosa jua goli 5 4 3.
Yeah, nakumbuka.
Sijui unaelewa? Ndio msimu huu ambao namaliza huo msimu Boko anakuwa mchezaji bora wa ligi hadi wa Simba. Okwi anakuwa mfungaji bora. Nakumbuka ambao huo msimu Okwi ndio mechi ya kwanza aliweka 4 kitu kama sikosei. Alifunga goli 4 mechi ya kwanza kabisa tunaanza Uhuru pale. Funga goli 4. Huo ndo msimu ambao anakuwa pia.
Yeah. Katika mechi zote, ipi mechi yako bora zaidi?
Mimi mechi zote bora, lakini mechi bora zaidi yani kwa upande wangu mimi yani
Kiwasha sana. Hii.
mechi nyingi tu nilikiwasha, lakini kwenye mechi ambayo mimi nilicheza kwa kuenjoy zaidi, yani kusema yani na enjoy. Tulicheza Simba, tulicheza na wale Asante Kotoko, kuna Asante Kotoko alafu pia kuna mechi nyingine Simba ndio mwaka wa kwanza naingia Simba kwenye Simba Day, tulicheza na nani sijui wale, tunawafunga goli 4.
Wa Ghana.
Mimi ndo nafunga goli la 4. Alafu nampa Ajibu goli 2. Anafunga Ajibu, mimi nafunga moja, Mavugo anafunga moja. Mwaka wa kwanza anaingia Simba tunacheza sijui na kama sio wale wa Rwanda wale, wale wengine wale Lion Sport kitu kama hicho, ila kuna timu moja tulicheza nayo tukawapa chuma 4.
APR. Alright. Ulienjoy sana ile siku.
Sana, yani sana. So yani ile so mimi yani ile kiufupi yani kwanza yani hata wale wachezaji wale wenzangu pia mule mule walienjoy kwa sababu kwanza ulipigwa mpira mwingi mwingi mno. Yani watu kwanza unajua ile mnaingia kwenye timu afu wengi wageni afu mnakutana, yani ile ndo mmekutana afu kila mtu anafurahia uwepo wa mwenzie
Mnakiwasha vizuri yani kila mtu enjoy.
mno.
Sawa, tumalizie kwa kutoa shukrani kwa watu ambao wamehusika katika safari yako hiyo ya soka mpaka leo. Unaweza kuwashukuru nani na nani?
Wote ambao wamehusika kwenye mafanikio yangu wote mimi nawashukuru sana sana wote, kwa sababu wamehangaika kwangu mimi na hao hao ambao wamenitoa mimi. Kuna wengine pia wapo kwa sasa hivi, kuna wengine ukienda kuwauliza, yani wale ambao wamenitoa mimi, kuna mwingine yupo, yani hususan kama design ambayo mimi nimepita, kuna mchezaji mwingine yupo kama mimi ambavyo nilivyopita na yeye amepita hivyo hivyo, na imani kabisa msimu huu kisha anapata hela.
Okay. Napita humo humo. Msimu ukiisha.
Huu hapa ukiisha akiwa hivi hivi na muendelezo wake, basi utamuona kwenye hizi timu kubwa mbili au hizi tatu, hizi timu tatu hizi, mmoja wapo utamuona atapata hela tu, na tunamuombea kwa sababu ndo maisha yetu.
Yuko kwa ligi kuu?
Yupo kwenye ligi kuu, mimi siwezi kukutajia ila yupo. Yaani umeona yule ambaye alikuwa ananishikilia mimi toka huko kwa kila kitu, ndo alimshikilia yeye kwa kila kitu.
Toka huko
Umeona nilipopita mimi championi, na yeye kapita huko huko championi mpaka kufika tunaingia Moro Kids. Yani sema tu nilichomzidi, yani mimi napita na yeye ndo anakuja. Mimi nikitoka na yeye ndo anakuja.
Okay.
Kwa sasa hivi pia yupo kwenye ligi kuu. Na alisha kwenye ligi yupo, lakini nadhani msimu huu kwake unaweza ukawa bora kuliko misimu yote ambayo amecheza kwenye ligi kuu.
Ndio. Hayupo JKT.
Hayupo JKT, yupo tu timu nyingine kabisa.
Bana, hili swali ametupa Kichuya, hili itabidi tulifanyie kazi.
Lichunguze vizuri, au ukilichunguza vizuri utapata majibu, afu utakuja kuamini kwamba alichosema yani yupo na anafanya vizuri, kila kukicha anafanya vizuri kwenye timu yake, anaisaidia timu yake, na yeye mwenyewe anafanya vizuri kila kukicha. Yani nilipopita mimi na yeye kapita humo humo, yani maisha yake mpaka sasa hivi alipo humo humo kapita. Na mtu ambaye anatusimamia ni huyu mmoja mpaka kesho.
Mmoja.
Sio kwamba huyu anatusimamia ati mimi tayari nishatoka, yuko mpaka kesho. Yani huyo yupo kama vile baba yetu mlezi.
Okay.
Lakini yupo na anafanya vizuri kabisa, na mara ya mwisho tumekutana nimemwambia kabisa, nikamwambia kabisa, mdogo wangu wewe, mpira mtu akiwa anafanya vizuri unatakiwa uendelee kumpa ile.
Kumpa moyo wa morali.
Nimwambia bwana, msimu huu kama haukupata hela hizi ambazo, kwa sababu kwenye ligi ndio timu zote zinatoa hela, lakini timu kubwa hizi tusio waongo, hata huko Ulaya timu kubwa ambazo ndo anatoa pesa nzuri.
Zinatoa hela zaidi.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, huu ndo msimu wako wa kupata pesa. Mimi huwa sio mnafiki. Mimi nikishamuona mtu anafanya vizuri afu najua kabisa hajapita kule, naambia kabisa mdogo wangu, ndo msimu wako wa kupata pesa. Tuliza akili, tengeneza maisha yako, kwa sababu pesa ambazo tunazipata huku kwenye timu nyingine tunaweza kutengeneza maisha yetu, lakini huku tunapata nyingi zaidi ya hizi ambazo tunazipata huku.
Ndio.
Kwa hiyo tuliza akili, kila kitu kinawezekana. Na usiwaze kwamba eti mimi lazima niende kwenye hizo timu kubwa. We cheza mwenyewe, kwa zitakuja tu.
Ndio.
Usianze kuweka ile bwana mimi lazima, ukiweka hiyo lazima sasa ndo utafeli. Ila we play yani vile ambavyo unaweza, yani composure kabisa. Ukiona hapa mimi naweza kufanya kitu, we fanya kwa ufasaha. Zitakuja zenyewe, kwa sababu utakuwa unaendelea kufanya vizuri, wao wataamini huyu mchezaji mzuri, kwa hiyo watakuja. Ila usiforce kuonekana we mzuri alafu baadaye ikakupalia. We kuwa kabisa cool na 100% kwa jinsi alivyokuwa yuko cool, yuko yani ametulia kabisa na ufanisi wake na anachokifanya, na hataki kusikiliza sijui kuna nini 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 nini.
Sijui wanasemaje huko, sijui nini.
Mimi sina kabisa mashaka naye na ana uwezo mkubwa tu.
Kichuya, unaweza ukatupa experience yako kwenye mechi za dabi, yani yale maandalizi na ukizingatia labda katika yale magoli ambayo ushawahi kufunga, inasemekana ni kwamba kuna hela nyingi ambazo unazipata kutoka kwa mashabiki baada ya ushindi, tena ukizingatia labda umesawazisha ama ndo umewapeleka umefunga, umewapatia pointi 3 Simba.
Mimi maandalizi ni yale yale tu ambayo kila siku walimu anayafanya kiwanjani. Kwa sababu sidhani kama kuna maandalizi eti ya kusema maandalizi haya ya kucheza na mtu fulani, haya ya kucheza na timu fulani. Sidhani. Lakini kila game ina aina ya uchezaji wake. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo anajua bwana, mechi hii inatakiwa twende na plani hii kwa ajili ya wapinzani wetu sisi wako hivi. Ili sisi tuonekane bora lazima tutumie yale madhaifu yao. Kwa wale madhaifu yao yeye mwalimu ndo huwa anayafanyia kazi kiwanjani. Kwa hiyo akiwa anafanyia kazi kiwanjani, wewe sasa mchezaji ndo unatakiwa akili yako iweke kumsikiliza zaidi, ili ukienda mule ukafanye kile ambacho yeye amekutuma, kwa sababu mpaka amekuagiza ufanye hivyo, na maana tayari ameshajua wapinzani wake wapi wana matatizo. Kwa hiyo kila mwalimu yani cha kwanza lazima ajue mechi hii anaenda na plani yake, lakini maandalizi ya mechi ni yale yale, kwa sababu utakimbia, utafundishwa kufunga pale, kuscore, utafundishwa pasi, sijui kuna mifumo, lakini hiyo mifumo ndio inategemea sasa na aina ya mechi ambayo unaenda kukutana nayo. Hiyo nyingine sijui kujiandaa, sijui na mechi hii hii na hii. Mimi naamini kila mechi, kila mchezaji anaingia na ile morali yake. Mwingine akiona mechi ya Simba na Yanga anaamini mimi ndio mechi ya kwenda kuonyesha kwamba mimi mchezaji mkubwa. Lakini sasa unaweza kawa ndo unaonyesha kwenye mechi moja afu mechi nyingine hawa, sasa inakuwa haina faida. Sababu sasa wao watakuwa wewe utakaa nje mechi zote, ikifikia mechi ya Simba na Yanga ndo upango, kwa sababu ndio mechi ambayo wewe unaitolea macho. Ila hizi nyingine hauzitolei macho. Sasa inakuwa haina faida. Kwa maandalizi yale yale tuna wewe mwenyewe tu mchezaji vile ambavyo unachukua kile kitu kutoka kwa mwalimu alichokuelekeza ili uweze kufanya vizuri.
Ile kona goli uliokota kiasi gani?
Pesa nyingi bwana. Alafu nishasemaga huko, achana nayo.
Hivi za pale pale uwanjani.
Uwanjani pale pale pata hela nyingi kiwanjani. Pale pale pale, sio lazima mtu pale una kama hivi juzi umeona, hata unaona sasa hivi kuna vikapu watu wanapita navo, sijui umeona yule Aucho, sijui yani zile ndo aina pesa ambazo unazipata.
Aucho.
Sasa hebu chukulia tu huo mfano zile ambazo amepata Aucho au Chasambi, ni uwanja ule wa KMC ambao mashabiki wake sio
So wengi 5,000 tu mashabiki.
unaelewa. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ingekuwa ndo kama taifa, alafu ndo imejaa, alafu ndo watu wana sasa, si unajua, alafu unajua watu na mapenzi yao, yani mtu yeye anatoa tu mfukoni, mwingine anaweza akakunja 30,000 yeye anatupa.
Na watu mashuhuri wapo sasa.
Kwa hiyo ni mtu tu na mapenzi yake. Mwingine anaweza kukuta watu wanakuja vyumbani, mabosi bwana bwana, unajua yeye ana kwenye gari hapo chapo anatoka anakuja kakuachia hivi. Kwa hiyo utaona yani ni utofauti huo. Yani kama tu mtu kapata pesa pale, KMC na amepata pesa nyingi. Sasa hebu kama vile Aucho, vuta picha kama ndio ingekuwa yuko Taifa, yaani ingekuwaje? Au Chasambi ndio ingekuwa yuko Taifa na ile nyumi ya washabiki wao ambao wameiweka. Alafu kila shabiki ndo kashashuka hivi pale kwenye lile nani lile ndo anatupa mle. Inakuwaje? Mzigo mwingi babu. Sababu kama pale tu mtu anatoka si chini ya milioni hata 5, 6. Sasa wewe uone pesa nyingi?
No. Kwa zinafika hadi 5.
Ah babu. Pesa pale babu, watu wanachukua pesa pale. Watu wana mapenzi na timu zao. Ndio maana unaona wakifanyaga vibaya watu wanaumia.
Bana, Kichuya, kwa mashabiki wa JKT neno la mwisho unawaambia nini? Mnaonekana mnajitahidi sana, mnafanya vizuri.
Kikubwa tu waendelee kutusapoti kama ambavyo wanaendelea kutupa hizo sapoti, na sisi tuwaahidi tu kwenye uwanja wetu wa nyumbani tutaendelea kufanya vizuri. Tuliteleza tu mechi na Singida, lakini ukiangalia uwanja wetu wa nyumbani hatukuwahi kufungwa, ndio juzi ile na Singida.
Singida.
Kwa hiyo waendelee kuja kutupa support, tunawaahidi hiki ni kisasi na hawa ndugu zetu Ken Gold, kwa sababu ndio timu ambayo ilitufunga. Yaani wao ndio ushindi wao wa kwanza waliopatia kwetu. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa tuna excuse ya aina yoyote kuhusiana na huo mchezo wa kesho kutwa.
Kwa kisasi ni haki kwa Ken Gold.
Ni haki, ni haki. Sijui labda tu Mungu naye anapanga yake, lakini kwa jinsi sisi wenyewe tulivyojiwekea sidhani kama, yani ngoja tuone itakavyokuwa, lakini
Maana ilikuwa kwamba Ken Gold kashinda mechi moja tu alafu kamfunga JKT.
ambayo ndo kamfunga nani? JKT. Sasa sisi wenyewe pia tuliumia, japokuwa ndio ligi watu wanajipanga, lakini pia kwetu sisi tuliumia.
Alafu
Lakini ndio hivyo, tulikubaliana na matokeo kwa sababu walikuwa home, na ukiangalia hata ile mechi sisi tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuwa tu makini. Lakini nadhani kesho kutwa umakini utaongezeka, ili kwa sababu kwanza tunahitaji hizo alama kwa vyovyote, ili tuendelee kujihakikishia kwenye ile nafasi yetu ambayo tumejiwekea kukaa sehemu nzuri.
Bana Ankoli Kichuya, shukuru sana kwa muda wako. Yeah, pamoja sana.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.